Inakuwaje mtazamaji wa Taarifa Africa TV, kama kawaida, mimi naitwa Gwamo Dizo bana kutoka Power 255 ya Taarifa Africa TV. Bana, bado tuko mitaani na kuhakikisha kwamba tunakutana na raia ambao wanafanya vitu mbalimbali za muziki wa Bongo Flava, unaigiza, I mean wewe ni Bongo Movie na vitu vingine ambavyo tunaweza tukakusapoti. Sasa leo katika pita pita zetu tumebumiana na mwanadada au vipi, anaitwa Rida Boo, yeye ni artist makeup. Sasa tunataka kupiga naye story mingi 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 sana. Cha kufanya endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, ila pale YouTube tunatumia Taarifa Africa TV. Twende tukapiga story na bidada. Oya, naona uko busy nini bidada? Shwari kama kawa, mambo vipi?
Shwari, vipi? Poa, mzima.
Fresh, naona uko maeneo yako na nini.
Ndo kitaani kwangu, ukija huku huwezi kunikosa.
Naona unaperuzi mzee. Bidada, ni vitu gani ambavyo unapenda kuviangalia sana sana kwenye mitandao ya kijamii?
Napenda kuangalia kazi yangu makeup. Na napenda kuangalia video za makeup tofauti tofauti. Na niangalie hapa nimekosea wapi, nijirekebishe hapa, nifanye hivi ili niweze kuboresha kazi yangu.
Aina noma. So mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview ambayo inapatikana kupitia Taarifa Africa TV, lakini hewani kabisa tunabebwa na bango la Power 255. Kuna mengi ya kujifunza, wewe ambao unahitaji kuwa artist makeup, wewe ambaye umepigwa na changamoto nyingi na ukashindwa kusimama, endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Modizo, twenzetu kwenye zile vitu muhimu aka exclusive. Kwa ufupi tu bana, bidada unaitwa nani?
Naitwa Readable.
Rida Boo.
Yes, mimi makeup artist.
Aina noma, tuanzie hapa. Ni muda gani sasa hivi unaotoka uanze harakati zako za makeup?
Mwaka hujafika, maana nimeanza mwaka jana kama mwezi wa 10 au wa 9.
Mwezi wa 9.
Ya ndo nimeanza kufanya kazi za makeup.
Huu mtaa ambao unaishi sasa hivi ambao tumekubumia watu wa Taarifa Africa TV, wao wanakusupport vipi kwenye hicho ambacho unafanya?
Kwenye mtaa huo?
Yaani labda wanakupa dili nyingi hivi.
Hapana, kiukweli kwenye mtaa huu bado watu hawajanijua mimi ni nani, bado. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wananijua ambao ndo nakuwa nafanya nao kazi, lakini sio wengi kihivyo kuliko huko sehemu nyingine. Nakuwa nafanya na watu wengi kuliko hapa nyumbani.
Kuna stories zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wa artist makeup, watu wa makeup wanapiga mikwanja mingi sana kwa sababu tunaona wako karibu sana na wasanii wakubwa sababu ya kuwafanyia kazi. Inawezekana pia ukaribu wenu na utendaji kazi wa wasanii wakubwa inawaingizia mapato makubwa, au ni moja tu ya story ambazo zinaendelea?
Hizo ni story tu, unaweza kufanya na msanii mkubwa asikulipe hata shilingi 100. Hiyo inawezekana, lakini kikubwa ni wewe mwenyewe unajiwekaje. Ukiwa serious na kazi yako lazima mtu awe anakulipa pesa yako, lakini ukileta masiara mengi kwenye kazi yako, na hivyo hivyo mtu ataleta masiara wakati wa kukulipa.
Hivi wewe kipi bora, kufanya kazi na msanii mkubwa akakulipa hela ndogo sababu ana jina, au kufanya kazi na msanii mdogo lakini akakulipa mkwanja mrefu zaidi?
Unajua hata huyo msanii mkubwa hawezi kumchukua mtu mbovu ambaye hajui makeup akaja akamfanyia makeup. Lakini pia kuna kufanya kazi na msanii mkubwa inakuongezea wewe, yani inakuongezea asilimia, hata yule madirector mwingine au msanii mwingine akikuwa anajua kabisa huyu mtu anajua kufanya makeup, ndio maana msanii mkubwa akamchukua. Kwa hiyo hiyo pia inaongezea asilimia kwenye kazi yako. Mtu mwingine, unakuta mtu mwingine akikuita anakuwa na kurespect kwa sababu amefanya kazi na msanii mkubwa. Inawezekana.
Aina noma, mtazamaji wa Taarifa Africa TV, tuko maeneo fulani hivi ya Sarasala kwa kina Lavalava mitaa hiyo, so tukabumiana na ndugu yetu ambaye tunazungumza naye sasa hivi. Ridabu, kuna watu ambao wanafanya makeup kama wewe na wanakutana na changamoto nyingi sana, aidha kwenye vifaa ambavyo wanavyovitumia, kalakala zile ili mtu aweze kung'aa. Nataka tuambie hivi, kuna zile makeup original na fake, utofauti wake ukoje pale mnapotoa huduma kwa mtu ambaye anahitaji kufanya makeup kwenu?
Inategemea, unajua nini, unaweza ukanunua, unaweza ukauziwa nani labda vifaa vya makeup, either foundation, ukaambiwa hii ni OG, alafu kumbe ikawa sio OG, ni fake. Unakuta sasa wakati wa kumpaka mtu, unaweza ukaona mpaka mtu, ukimaliza mtu anakuwa anawashwa. Unajua? Au unakuta nyingine ni original sawa, lakini imekaa muda mrefu kwa ime expire. Kwa lazima wakati wa kununua vifaa lazima uwe unaangalia, kwa sababu unapompaka mtu alafu akaenjoy kazi yako, kitu kibaya kijamtokea, lazima siku nyingine anakuwa anakuita. Unaona? Kwa lazima uangalie kazi yako, lazima uwe msafi kwenye kazi yako. Kwa kila kitu ni wewe mwenyewe. Yaani unajua Kabla mtu hajakupa kazi anakuangalia the way ulivyo boss. Je, ukoje? Huwezi kumwambia mtu eti mimi nafanya kazi kwa 100,000, hali ya kuwa anakuangalia juu mpaka chini umevaa shilingi 20,000. Hakupi hiyo 100,000, atakupa 20,000 hiyo hiyo.
Kwa sometime mapamba kutupia na nini, muonekano unazidisha level za ufanyaji kazi.
Hapa inazidisha kwa sababu mtu unapoenda kufanya na mtu kazi. Kwanza mtu anakuita Rida njoo kwenye kazi, unaambia shilingi ngapi? Unaambia 50,000 au 100,000. Umeona? Umefika pale nywele hujachana, hujasuka. Una minyoosho ya shilingi 1,000 za saluni, unamwambia mtu nafanya kazi kwa shilingi 100,000, mtu atakuelewa? Hata kama ni wewe utanielewa, huwezi kunielewa. Kwa the way unavyojiweka na ndivyo hivyo hivyo watu watakavyokuchukulia. Ukijiweka wewe mimi wa shilingi 10,000, watu watakuchukulia hivyo wa shilingi 10,000. Hauwezi kutoboa hata siku moja.
Okay, labda muda wako ambao umedumu sasa hivi kwenye hicho ambacho unachokifanya toka uanze na mpaka sasa hivi tuna 2020, ni time gani umetumikia kazi yako na mafanikio yapi ambayo umeyapata?
Mafanikio kusema nimepiga hatua, yani nimepiga hatua kwa sababu bosi, mimi sasa hivi yani hata uzimia hapo mimi naweza kuwachukua watu wakupeleka hospitali na nikatoa hela ya huduma. Unaelewa?
Uko vizuri yani.
Niko vizuri mzee. Hapa mimi siwezi kutembea bila 10,000 mfukoni. Najua kabisa nikipitilizwa kituo na hela emergency mfukoni, lakini zamani nilikuwa sina hata hela ya nauli sina. Unakuta mwanzoni una jamani naombeni kazi. Sisi hatujui kama unajua, sisi hatuamini kama unafanya makeup. Unaenda sehemu unalipia nauli yako wala hulipi. Watu wanakuangalia, je, unajua ama hujui? Sijui unaelewa. Kwa hiyo yani muda mwingine mpaka mtu unakuja kufika hatua mtu anakurespect, au kai 2 days bila kupigiwa simu. Rida njoo sehemu fulani, kuna kazi unafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninamshukuru Mungu. Hata ikitokea emergency nyumbani tatizo, mimi naweza kulisolve. Labda la familia, kile nilicho siwezi kulisolve lote, lakini kidogo nilichokuwepo nacho naweza nikatoa.
Okay, kila kazi huwa ina changamoto zake, yani kuna ugumu na urahisi, kuna uchungu na utamu. Uchungu wa kazi yenu ni ipi? We kama Rida Boo makeup artist.
Da, hakuna kitu sikipendi kama nimalize kufanya kazi ya mtu alafu ananiambia nitakutumia hela yako, anakupa 10,000 alafu anakuambia nitakutumia hela yako. Kiukweli hicho kitu sikipendi. Yaani mimi ukitaka uwe rafiki yangu, nimekuja kufanya kazi yako, nimemaliza, nipe changu. Yaani ukishanipa changu, aisee utakuwa rafiki yangu. Lakini nimefanya kazi yako kwa sababu mimi natumia muda na kwa muda wote nimesimama nahangaika, najua kabisa baada ya siku na mimi nije kuwa na maisha mazuri, familia yangu ije ifurahi au mama yangu nije nimsaidie. Alafu nimalize kazi yako unaniambia nitakutumia hela yako. Hicho kitu mimi sikipendi. Alafu baadhi ya madirector hicho kitu akiache. Kwa sababu kila mtu anayefanya kazi anafanya kazi ili aweze, yani kila mtu anayefanya kazi anakuwa na malengo. Mimi binafsi nina malengo yangu. Mimi siwezi kufanya kazi ya makeup mpaka nazeeka, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mtu ana plani zake kwamba mimi nafanya kazi baada ya siku nije kuwa mtu fulani, nije kufanya hivi na hivi, baada ya siku na mimi nije kuwa na maisha mazuri. Kwa baadhi ya vitu madirector waache au pia watu wengine pia waache. Na kazi ya makeup artist na hawa mavixi inadharaulika sana. Umeona? Lakini hiyo inakuja kwa sababu watu wengi wanaichukulia poa. Unakuta Vix anakuja location kasuka nywele za 100,000, kavaa nguo 50,000, analipwa shilingi 40,000. Hebu niambie vitu vingine anakuwa anajimudu vipi? Unaona? Ndio wajikuta mavix sijui wana nini, hawajatulia, sijui hivi na hivi wanadanga. Hawadangi. Sema the way unavyojiweka. Kwa sababu unaweza kusema mimi sifanyi kazi, nafanya kazi kuanzia 100,000. Au mimi makeup artist sifanyi kazi kuanzia kiasi kadhaa. The way unavyojiweka ndivyo hivyo hivyo ndio watu watakavyo kuchukulia. Ukijiheshimu na watu watakuheshimu, usipojiheshimu hakuna mtu yeyote atakaye kuheshimu. Hata ufanyeje hakuna atakaye kuheshimu.
Okay, kuna story nyingi sana ambazo nashukuru pia kwanza umegusia masuala ya video vixen na hawa bana, story zao nyingi zinakuwa mbovu mbovu sana kwa sababu I mean kuna watu wanaamini hizo story kwamba video vixen bana ni watu wa kujirahisisha sana ili waweze kuwa kwenye video zao. Je, kwa upande wenu nini watu wa makeup na nyinyi sometimes iko hivyo kwamba da bana nikijiregeza regeza kwa Lava Lava hivi au Diamond Platnumz inawezekana bana kama kuna mambo yangu yakawa kwenye mstari hivi.
Hakuna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. Unajua unapoenda kuomba msaada kwa mtu, kwa mfano umeenda kumuomba mtu msaada, lazima nawe uwe na kidogo ulichonacho. Kwa umeenda kwa mtu yule mtu afanyaje? Akuongezee. Kwa mfano kama mimi ni makeup artist, nakuwa najibrand kwa sababu hata mtu akiniona anasema kabisa huyu mtu anajua makeup, nifanye niweze kumsaidia, anakuwa anakupa kazi. Mimi ukinipa kazi za makeup ni msaada tosha, na kwa mimi mwenyewe nakuwa najiendeleza kwenye kazi zangu. Lakini ukisema hapa sijui nitembee sijui na nani na nani niweze kutoka, utatumika wewe, utakuwa kama sijui, naomba nisiseme, lakini hautofanikiwa kwenye maisha yako.
Bado endelea kuenjoy bonge moja la exclusive kutoka Taarifa Africa TV. So kama we ni makeup artist au video vixen, Hakikisha basi unatengeneza misimamo ili usiendelee kutumika zaidi na zaidi. E bana, acha tuende huko sasa, tuame huko na tuendelee na zoezi letu. Mimi nataka kuelewa vitu vingi sana kutoka kwa Rida. Ukiachana na masuala ya makeup, vitu gani Rida Boo anadili navyo vingine?
Nadili na vitu vingi. Mimi sipendi kutumia kitu kimoja, kwa sababu unajua muda mwingine hizi kazi za makeup unajua zina msimu na msimu. Unakuta kuna kipindi haupigiwi hata simu, hata kazi ya 10,000 hamna. Kwa hiyo lazima utengeneze huku na huku. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna kitu nataka nikifanye ukiachana na makeup, lakini pia hicho kitu siwezi kukifanya bila support za watu. Kwa hiyo mimi naomba watu wanisupport, wanipe kazi, niweze kufanya kazi ili niweze kufanikiwa, niweze kufungua vitu vyangu ambavyo nilivyovipanga.
E bana, ili uwe ni mmoja ya mtu ambaye umesababisha pia Rida Boo kuweza kutimiza malengo yake ya plan B, ukiachana na makeup, endelea basi kumsupport. Wanakusupport vipi sasa kama mtu anahitaji kufanya kazi na wewe?
Sasa hivi siwezi kugawa namba yangu ya simu maana unajua hamna, hiyo ipo, hiyo kawaida.
Usumbufu vijana.
Lakini pia kama mtu yote anahitaji kufanya kazi na mimi, basi aende Instagram, aandike Readable. Niko peke yangu Readable, hakuna Readable mwingine. Akiandika pale Readable atanipata, aje DM, mimi nitamjibu.
Na labda Rida Boo, ni masharti gani ambayo umeyaweka ukasema huyu msanii lazima nifanye naye kazi sababu vigezo anavyovitaka vipo, au wewe unafanya kazi na mtu wowote tu ambaye tunaangalia mkwanja?
Mimi siangalii wewe nani, siangalii wewe msanii, siangalii wewe mwigizaji, siangalii chochote. Mimi ninachoangalia ni kwamba nafanya kazi yako, unanilipa, basi. Mimi siangalii nani wana, na hata zile effect makeup zile makeup za vidonda, ila huwa pia nafanya, lakini sio vyote. Lakini pia mpaka kwenye movie pia nafanya. Kwa hiyo mimi siangalii lika, siangalii nini, mimi naangalia kazi yangu nimefanya vizuri, naangalia pia na hela tunalipana ni sawa.
Ebana noma, nilikwambia tuko mitaa Salasala ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hii hapa ni Power 255 kutoka Taarifa Africa TV. Tuna mitaa kibao ya kuzunguka na kukutana na washikaji ambao wanafanya jitihada za kujikwamua ili kupandisha uchumi wa taifa hili hapa la Tanzania. Na leo tulibumiana na dada yetu Rida Boo, yeye ni makeup artist. Hivi ni wasanii gani wakubwa hapa Bongo ambao washapita kwenye mikono yako akasema huyu mimi nishamfanyia makeup na ngoma ikaenda na kafanya poa?
Barnaba, Msami, Mario, Harmonize, wote nishai kufanya nao kazi. Na wengine na wengine pia wapo.
So ebana, kama wewe ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, una harusi yako pia, una kitchen party, sijui una nini na unahitaji makeup tu zile ambazo fresh all time zinapatikana, usipate tabu sana. Basi unaweza kumtafuta mwanadada Rida Boo pale Instagram, ukapiga naye story, mkapatana na akaja eneo lako la tukio. Labda cha mwisho ambacho unaweza kusema hichi kitakuwa vizuri nikipeleke kwa jamii yangu ambayo wanakutazama kupitia Taarifa Africa TV.
Nawapenda sana, ila kikubwa naomba wanisupport, wanipe kazi nifanye na mimi niweze kufikisha malengo yangu.
Hivi wewe unaaminije kiki wewe kwamba Rida Boo kuna muda ataleta kiki ili afanikiwe zaidi kwenye kazi ambayo anaifanya?
Mimi siamini kiki, kwa sababu mimi nilikoanza mpaka sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mimi naweza nikakaa mwezi sina kazi, lakini sasa hivi hazipiti siku 2 au siku 3, au nikinaweza nikakaa hata wiki nyumbani. Lakini siku nikija kupigiwa kazi na kuwa nafululiza kila siku nafanya kazi. Na sijawahi, na kuna baadhi ya watu hawanijui na wapo ambao wanaonijua. Mimi situmiagi kiki na sitarajii kufanya kiki.
Acha tumalize na swali la mwisho tu ndugu yangu behind the camera mzee Chei, acha tumalize na hili alafu tufunge hii exclusive. Sasa hivi bana kuna kesi ambazo zinashindwa kutatuliwa kwa wakati. Kesi nyingi sana ambazo zinaisumbua dunia ni kesi za mahusiano. Huyu kamwacha huyu, huyu kapendwa na huyu, huyu katoka na huyu, huyu karibu ndoa ya huyu. Kwa upande wako Rida Boo, umejifunza nini juu ya matukio ya mahusiano ambayo yanaendelea ndani na nje ya Tanzania?
Kikubwa ni kuwa makini. Ni kuwa makini. Na kingine watu tu unakuta mwanamke au mwanaume wanakuwa hawajitambui. Unajua mtu ukijitambua kwamba nini nifanye, nini nisifanye, ni jambo zuri. Kikubwa ni kujitambua.
Bwana, sisi tumemaliza jambo hili hapa kutoka Power 255 ya Taarifa Africa TV kutoka maeneo fulani hivi ya jiji la Dar es Salaam. Tumepiga story na wewe, tumepiga story na bidada hapa Rida Boo artist makeup. Watu washapita kwenye mikono yake na ngoma zikafanya poa sana, wakina Harmonize, Barnaba, Mario, Msami. So pia wewe upcoming artist una nafasi kubwa sana. Kwa wepesi tu unaweza ukamfollow pale Instagram unatumia Rida Boo ukamaliza naye biashara. Mimi naitwa Modizi kutoka Taarifa Africa TV.